Mambo vipi? Karibu tena Jack Media TZ. Leo nitakuelekeza namna gani unavyoweza kutengeneza akaunti ya RITA kwa ajili ya maombi ya vyeti vya kuzaliwa. Kumbuka kusubscribe Jack Media TZ, bonyeza kengele na share kwa marafiki ili kuweza kujifunza pia katika somo la leo. Ili uweze kuendelea na application ya mfumo wa RITA kwa ajili ya cheti cha kuzaliwa, lazima uwe umetengeneza akaunti, na akaunti utaitengeneza kupitia mfumo ambayo ni RITA. Baada ya kuwa umefungua browser yako, utaenda kwenye search bar na utaandika RITA online application, itakuletea ambayo ni rita.rita.go.tz. Fungua na nenda sehemu iliyoandikwa register. Baada ya kufika hapo, utabonyeza neno register na itakuletea taarifa zifuatazo ambazo imekwambia complete the form below to create your account. Utajaza jina la kwanza kama ninavyojaza hapa, utajaza jina la pili, lakini utajaza jina la tatu, na baada ya hapo utajaza jinsia kwamba wewe ni wa kike au wa kiume. Utajaza utaifa kama ni Mtanzania, na utaweka namba yako ya simu. Baada ya kuweka namba ya simu, utajaza email yako, na kumbuka email uwe hujawahi kuitumia kwenye mambo ya RITA. Kwa hiyo weka email mpya ambayo haijawahi kutumika kwenye RITA, na kisha utatengeneza password. Baada ya kuwa umetengeneza password, itakuelekeza kuconfirm password yako, na baada ya kuwa umeconfirm, yani utairudia ile password yako uliyotengeneza awali, na kisha baada ya kuwa umeirudia utabonyeza register. Baada ya register utaona ujumbe ambao unakuambia registration successfully, please check your email to activate your account. Kwa hiyo utaenda kwenye email yako kwa ajili ya kuangalia activation link ambayo umetumiwa, na ni hii hapa. Utabonyeza kwenye activate account. Kwa hiyo baada ya kuwa umebonyeza itakuandikia email confirmed successfully. Utabonyeza go back na utaenda sehemu ya kuregister. Utajaza email yako pamoja na password ambayo umejaza wakati una register, na kisha uta sign in. Na baada ya kusign in utaweza kuendelea na application. Kama ni ndo umesajili akaunti mpya, utaona kila kitu ni zero. Kwa hiyo utakuwa umemaliza kutengeneza akaunti, na kinachofuata sasa ni kuendelea na application. Asante kwa kuwa pamoja nami, endelea kutufuatilia mpaka kipindi kijacho ambacho utajifunza namna ya kutuma maombi ya cheti cha kuzaliwa.